Lakini Mungu anakwenda kukupa tumaini usiku wa leo.
Kwa jina la Yesu.
Anaenda kuachilia tumaini kwenye familia yako.
Kwa jina la Yesu.
Anaenda kuachilia tumaini kwenye ndoa.
Liko tumaini.
Anaenda kuachilia tumaini kwenye hatua zako zote.
Tumaini lako.
Haijalishi unapitia magonjwa ya namna gani, lakini Mungu wetu anayo majibu.
Kwa jina la Yesu. Majibu.
Kinachotakiwa ni kujua jinsi ya kuomba.
Amina.
Haliwezi kuja jibu bila kuomba.
Ndiyo. Ni kweli.
Jibu lazima liwe na swali, na swali katika utaratibu wa kimungu ni maombi.
Amina. Ndiyo. Amina.
Wewe unapoomba, manake umeuliza kitu kwa Mungu, yeye atajibu, yeye ataachilia kile unachokihitaji.
Ni kweli. Amina.
Anasema ombeni nanyi mtapewa.
Mtapewa.
Haleluya!
Amina.
Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ndiyo. Ni kweli.
Kuna jambo unayotakiwa kuomba ili upokee majibu kutoka kwa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Naomba tusome kitabu cha Mathayo,
Amina.
Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 11.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 7 na mstari wake ule wa 7 mpaka wa 11.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Ombeni nanyi mtapewa.
Ombeni. Kwa hiyo hauwezi ukapewa bila kuomba, lazima uombe kwanza.
Kuomba. Amina.
Ndiyo.
Tafuteni nanyi mtaona.
Tafuteni mtaona, bisheni
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
mtafunguliwa.
Mstari wa 8.
Ndiyo.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Kila ombaye hupokea, atafutaye huona, abishaye atafunguliwa.
Mstari wa 9.
Ndiyo.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Ehe. Mwanawe amwombe mkate ampe jiwe?
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Au akiomba samaki atampa nyoka?
Aombe samaki apewe nyoka?
Mstari wa 11.
Ndiyo.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Ndiyo. Yes.
Nukta. Amen.
Amen.
Amina.
Anasema tafuteni mtapata. Yaani mbele za Mungu ukiona kuna jambo limechelewa, umeliomba, umelitafuta, haujalipata, ipo kasoro katika kuomba kwako.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Wewe mwenyewe.
Au inawezekana bado haujaomba.
Ndiyo.
Hauwezi ukapokea chochote bila kumwomba Mungu.
Lazima uombe.
Mungu wetu, mahusiano yetu na yeye ni katika kumwabudu, ni katika kumuomba, ndipo unapokea kile anachotakiwa kukupa.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Kwa jina la Yesu.
Anasema hauwezi ukaomba mkate akupe jiwe, huwezi ukaomba kitu kingine akupe nyoka.
Ndiyo. Hawezi. Amina.
Kwa hiyo kama wanadamu, watoto wetu tunawapa vipawa vizuri, vivyo hivyo na Mungu wetu naye anatupa neema za kwake, baraka za kwake.
Ndiyo. Kwa jina la Yesu. Amina.
Anaangalia jinsi tunavyoishi, anaangalia jinsi tunavyoenda.
Ndiyo.
Kinachotakiwa ni kuomba.
Omba wewe.
Hajasema uombewe.
Ndiyo.
Amba hapa kwanza, jambo la kwanza ni kuomba wewe mwenyewe.
Omba.
Kama hujui kuomba, ndipo leo tunakupa jinsi ya kumuomba Mungu.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo katika kupokea chochote unachotafuta, kwanza, hatua ya kwanza ni kumuomba Bwana.
Omba.
Na jinsi unavyoomba, kuna njia tofauti tofauti katika kumuomba Bwana, kwa sababu asilimia kubwa hatujui kuomba.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Hatujui.
Haujui unamuomba Mungu yupi, haujui unaomba kwa jina gani, haujui uombe saa ngapi, haujui utumie mkao gani katika kuomba, haujui utumie maneno gani katika kuomba.
Ni kweli. Hana jina. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amin.
Hauwezi ukaomba tu maneno yasiyoeleweka ukategemea upate majibu.
Wezi.
Mungu wetu ana utaratibu katika kumuomba.
Amen.
Kwa hiyo hayo matatizo unayopitia, inawezekana hujaomba au umeomba kwa njia isiyo sahihi, ndio maana bado unapitia kwenye magonjwa sugu.
Amina. Amen.
Na hapa ninapoongea, naongea na mtu ambaye ameteseka na magonjwa, naongea na mtu ambaye ameteseka na tabu.
Tunaongea na wewe
Kuna mtu anayepitia nguvu za giza katika ndoto.
unayetusikiliza, unayetufuatilia,
Leo Yesu analeta jibu kwenye maisha yako.
kwa jina la Yesu.
Mungu ataleta majibu kwenye maisha yako.
Majawabu
Leo majawabu yatapatikana.
kwa jina la Yesu.
Anasema ombeni lolote Nami nitalifanya.
Ndiyo. Amina.
Naomba tusome neno katika kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Amina.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari wake wa 13 pamoja na wa 14.
Ndiyo. Amina.
Yes.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 13 hadi 14.
Ndiyo. 14. Yes.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu.
Mkiomba, amesema mkiomba kitu kimoja.
Amina, lolote.
Amesema ukiomba vitu viwili au vitu vitatu, lolote kwa jina langu.
Amina. Lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
Pigia mstari neno kwa jina langu.
Amina.
Hapo ndipo penye key.
Ndiyo.
Hapo ndipo penye ufunguo.
Amina.
Kwa sababu unapoomba lolote kwa jina lolote hauwezi ukapata.
Ndiyo. Amina. Upewi.
Lazima ujue jina la Mungu ambalo ndio litakupa majibu.
Amina. Ndiyo.
Wewe unanisikiliza kupitia Mamlaka Media ama kupitia Praise Power, kumbuka katika kuomba lazima uombe kwa jina la Mungu.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Mungu wetu ana majina mengi, lakini lipo jina ambayo anataka tuombe kupitia hilo, nalo ni jina la Yesu.
Amina. Amina. Pekee.
Ndiyo jina lenye nguvu kupita majina yote.
Amina. Amina.
Ikiwa maandiko yanasema kuna jina lipitalo majina yote, maana yake haya majina yanapishana, yanatofautiana, yanashindana,
Ndiyo. Amina. Majina. Majina.
yanapimishwa uzito wake, uwezo wake.
Majina. Ndiyo.
Kwa hiyo kuna moja ndio linapita majina yote.
Yote.
Lazima ujue hapo ndipo penye ufunguo.
Amina.
Ukiomba kwa jina la Yesu, anajibu, anatenda, anafanya kwa wakati.
Amina.
Yapo majina mengi tunatumia kuomba, kumbe tunakosea.
Mengi. Ni kweli.
Unaweza ukasema naomba kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana au kwa Roho Mtakatifu, lakini hayo sio majina, hivyo ni vyeo, hizo ni ofisi za Mungu.
Amina. Ndiyo. Title. Amina. Amina. Ni kweli.
Lakini Mungu anasema ombeni kwa jina la Yesu.
Kwa jina.
Ukiomba kwa hilo jina, kuna jambo litatokea, kuna jibu utalipokea.
Ndiyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe unayepitia tabu yoyote, usiku wa leo utanipigia simu baada ya muda si mrefu, nitafungua simu uniambie unapitia changamoto gani, ili tuombe kwa jina la Mungu ambalo ni jina la Yesu, tuone kama utafunguliwa.
Wewe leo ndiyo. Ndiyo. Ipi? Ndiyo. Ndiyo. Kwa jina la Yesu.
Anasema ombeni lolote nami nitalifanya.
Amina.
Hebu tuendelee msomaji.
Yeye anasema ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ya Mwana.
Ehe.
Mstari wa 14.
Ndiyo.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
lolote kwa jina langu Nitalifanya.
Amina.
Lolote lile. Kwa hiyo hapo ulipo, chochote ambacho unahitaji, piga simu.
Ndoa, Ndiyo.
Unahitaji nini?
Biashara, Lolote.
Unahitaji nini? Lolote lile.
Amina.
Magonjwa yamekuzidia.
Yes.
Umecheleweshwa.
Ndiyo.
Umecheleweshwa kupandishwa cheo. Umecheleweshwa kupata kazi.
Lolote.
Umeshindwa kufanya mitihani.
Lolote.
Lambo lolote lile.
Leo hii.
Wewe piga simu hapa.
Leo.
Na utapiga simu 0765
0765 260 692.
260 692. Nitakwambia muda wa kupiga, subiri kidogo msikilizaji.
Amina.
Kwanza nikuelekeze kuomba.
Ndiyo.
Anasema lolote mkiliomba kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe katika Mwana.
Kwa jina langu Mwana. Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tusome kitabu cha Warumi. Warumi 8 mstari wa 26.
Amina.
Tuone Mungu anasemaje.
Amina.
Ndio.
Kitabu kile cha Warumi sura yake ya 8 mstari wake wa 26.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Yes.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
Roho tusaidia udhaifu wetu.
Kwa maana hatujui kuomba
Hatujui kuomba
jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
jinsi itupasavyo, Kwa kuugua. Kumbe kuna wakati kuna kuomba kwa kuugua.
Amina.
Bila kutamka lolote lakini ndani kwa ndani unaugua Kimaombi ni Roho Mtakatifu anakusukuma.
ndani, moyoni. Amina.
Kuna wakati utaomba kwa sauti, kuna wakati utaomba kimya kimya, kuna wakati utaomba kwa kuugua, na yote yana majibu yake mbele za Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli.
Ni jinsi ya kujua ufunguo gani utumie ili upate majibu yako.
Amina. Ndiyo.
Leo tunafungua majibu ya Mungu kwa ajili yako na familia, kwa ajili yako na watoto, kwa ajili yako na nyumba yako, mahali popote ulipofungwa, upo mkono wa Mungu, ipo sauti ya Mungu.
Majawabu leo, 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 upo, Yesu.
Mungu wetu atajibu kwa moto.
Yesu.
Mungu wetu atajibu kwa umeme.
Yesu.
Mungu wetu atajibu kwa radi.
Yesu.
Mungu wetu atajibu kwa ngurumo, na utapokea unachokitaka Je, unataka uzao ama unataka ndoa?
Anajibu. kwa jina. Yes. Yes.
Leo utapokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hapa tunachotumia ni jina la Yesu Kristo aliye hai, Ndiyo ufunguo wa majibu yetu.
Amen. Yes.
Bwana alisema mnapoomba msipayuke payuke.
Ni kweli.
Manake katika mbinu za maombi, kupayuka maana yake ni kuomba bila kutaja jina la Mungu.
Ndiyo. Amina.
Maanake unarusha maombi hewani.
Amina.
Unaposema Mungu, tambua ya kwamba miungu ipo mingi sana.
Amina.
Ni Mungu yupi unayemuomba?
Amina.
Mungu gani unayemuomba?
Amina.
Je, huyo Mungu unayemuomba hana jina?
Ndiyo.
Mungu lazima awe na jina. Ukisema tu Mungu, miungu ipo mingi.
Wengi.
Ukisema baba, baba wapo wengi.
Hata sisi ni baba.
Ukisema mwana, wapo watoto wengi.
Amina.
Lakini Mungu mwenye jina Tusome Mathayo.
ndiye anatakiwa aombwe. Amina.
Mathayo 6:7.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 6 mstari wa 7.
Ndiyo. Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke, kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Katika kusali Ndiyo. Ndiyo. Yes. Amen.
Nukta. Amen.
Maneno kuwa mengi sio solution ya matatizo yako.
Ya kusikiwa.
Inatakiwa maneno yako yaendane na Mungu anachotaka.
Ndiyo. Amina.
Maneno yako yaendane na neno la Mungu.
Amina.
Maneno yako yaendane na kile kitu target ambacho unakihitaji.
Amina.
Bila kusahau kuliita jina lipitalo majina yote.
Amina. Usipayuke.
Ndilo linalotoa majibu.
Usipayuke.
Ukienda bila jina unapayuka tu.
Ni kweli.
Ukiomba bila ya kumwita kwa utaratibu unapayuka.
Unapayuka.
Ukiomba bila ya kusimama kwenye kusudi la Mungu, yaani wewe unapayuka.
Ndiyo. Unapayuka.
Kwa hiyo unapoomba chochote, mwambie Mungu kusudi lako litimie, mapenzi yako yatimie.
Ndiyo. Amina. Amina.
Ndio maana kuna wakati Yesu mwenyewe ilibidi awafundishe wanafunzi wake Mnaposali, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini?
kusali. Ndiyo. Amina. Litukuzwe.
Litukuzwe.
Amina.
Ndio maana hapa akatuambia kwamba popote mnapoomba lolote, ombeni kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe.
Amina. Amina.
Katika Mwana. Jina lako litukuzwe. Hiyo ndio key ya mafanikio ya maombi.
Ni kweli.
Maana maombi yoyote lazima ajue ya kwamba lipo jina.
Amen.
Musa mwenyewe wakati anaenda kuwakomboa wana wa Israeli, Mungu anampa mission, nenda ukaseme na Waisraeli wajiandae kutoka kwenye ufalme wa Farao.
Amina. Ndiyo. Ni kweli.
Akamwambia, mimi wataniuliza wale watu, ni watu wanaojua principles za kiroho, kwamba huwezi ukaomba tu ovyo ovyo bila ya kutaja jina la Mungu.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Wataniuliza ni Mungu gani? Nikiwaambia tu ni Mungu wa baba zenu, ni Mungu wa babu zenu, Hana jina huyo Mungu.
Hana jina. Ndiyo.
Lazima awe na jina. Lazima niwaambie ni jina lipi Anaitika huyo Mungu.
Amina. Ni kweli.
Kwa sababu Mungu haitiki bila jina. Ukisema tu Mungu, hapo miungu wengi wengi.
wengi
Kutoka, tusome Kutoka 3:13.
Amina. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 mstari wake wa 13 hadi wa 14.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, Nao wakiniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
Akamwambia Mungu, Yes. Mungu wa baba zenu Wakiniuliza jina lake ni nani, Niwaambieje? Kwa hiyo katika kuomba lazima umidentify Mungu wako unayemuomba ni Mungu gani, ana jina gani, ili apate kujibu kirahisi.
Amina. Jina, Amina.
Wewe ukikuta kundi la watu ukasema tu baba, kila mtu ana mtoto, kila mtu ni baba, watageuka wengi.
Ndiyo, atageuka,
Hiyo ndio kupayuka kwenyewe.
Amina.
Lakini ukilitaja jina la huyo baba, atajua ni mimi ninaombwa hapa.
la yule baba atajua ni yeye, Amina.
Kwa hiyo atakupa kile hitaji la moyo wako.
Amina.
Leo nataka kusema tu na wewe mpendwa uliopo nyumbani kwako, uliopo kwenye gari yako, unayepita barabarani, njiani, unayenisikiliza kupitia Praise Power ama kupitia Mamlaka Media, ya kwamba jawabu la maisha yako linakuja Jibu la Mungu juu yako linakuja Mungu wetu hachelewi wala hawai.
Amina, kwa jina la Yesu. kwa jina la Yesu. Ndiyo,
Anachotaka wewe utumie ile mbinu inayotakiwa.
kwa jina la Yesu.
Jinsi gani uombe, masaa yapi, uombe wakati gani, Yapo maombi ya kufunga, yapo maombi ya kimya kimya, yapo maombi ya kutumia neno la Mungu, yapo maombi ya kuugua, yapo maombi ya kukaa, yapo maombi ya kupiga magoti.
Ndiyo, upi? Ndiyo, Amina. Amina. Ndiyo, Ni kweli.
Haya yote yanaleta matokeo Na muda huu sasa ninakwenda kufungua line ili unipigie simu nijue ni jambo gani unataka lipate majibu leo.
kwa jina la Yesu. Ndiyo, Amina, Ndiyo, Leo,
Leo ambapo ni siku ya jibu la Mungu kwenye maisha yako.
kwa jina la Yesu. Lipo jibu.